Jubilation was unbounded in Dar es Salaam. From the final session of the Constitutional Conference came Mr. MacLeod, left, Mr. Julius Nyerere, and the hero of the hour was Chief Minister Nyerere. He will be Prime Minister and preside over a cabinet. His statesmanship has contributed to the untroubled progress from colonial status to independence.
Sifa ya kwamba ni nchi ina amani, ni nchi ambako iko jitihada ya watu hawa kujiona ni wamoja, ni Watanzania.
Msaada wa kwanza anaokwambia yule mtu kukusaidia, akufundishe njia ya kuleta amani katika nchi ya watu.
Nasema neno langu ni kukumbusha hilo tu, kukumbusha kwamba pamoja na tofauti zetu, lakini kila mmoja wetu ni zawadi kwa mwenzake.
Usiku wa kuamkia tarehe 9 Disemba 1961 saa 6 za usiku katika uwanja wa Taifa hapa Dar es Salaam, bendera ya himaya ya Uingereza ilishushwa rasmi na bendera ya Tanganyika kupandishwa. Kufuatia tukio hilo, mamlaka ya aliyekuwa gavana wa Uingereza Sir Richard Gordon Turnbull yalikoma na Tanganyika kuwa huru na kupata waziri mkuu wa kwanza hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Tarehe kama ya leo, yani 9 Disemba ya mwaka wa 1961, miaka 60 iliyopita, ardhi ya Tanganyika wakati huo, ambayo hii leo ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilijikomboa na kupata uhuru wake. Watanzania leo wanasherehekea miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara na kujivunia yaliyo mengi ndani yake, ikiwa ni pamoja na umoja, mshikamano, upendo, lakini pia kwa dhati ya kipekee viongozi mbalimbali ambao wameshiriki kwa nyakati zote katika kuhakikisha Tanzania inasonga mbele kwenye maendeleo yake. Wakati Tanzania ikiadhimisha miaka 60 ya uhuru wake, basi huenda ikawa kuna baadhi ya vijana mpaka hii leo hawafahamu kuwa uhuru huu ambao tunaambatana nao ulipatikana kwa mapambano makali, ingawa hayakuwa ya umwagaji wa damu. Ilikuwa Tanganyika wakati huo ilianza kukoloniwa na Ujerumani mnamo mwaka wa 1880 hadi mwaka wa 1919 wakati ilipoanza kukoloniwa na Uingereza na kuendelea kuwa chini ya udhibiti wa mkoloni huyo hadi ilipojipatia uhuru wake na kujitawala katika tarehe kama ya leo miaka 60 iliyopita. Vuguvugu hili halimweki kando kamwe baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na wakati huo alikuwa akifundisha katika shule ya sekondari ya Pugu iliyopo manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam. Hakika tuna kila sababu ya kumkumbuka na kumuenzi baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Baadaye Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliamua kuacha kazi yake ya ualimu na kujikita zaidi kwenye mapambano ya kupigania uhuru akiwa kiongozi wa chama cha TANU. Na baada ya kuacha kazi hiyo ya ualimu, basi akahamia Kariakoo ambapo ndipo mipango ya kudai uhuru ilipoanzia na kisha Magomeni ambapo mpaka sasa imebaki kumbukumbu ya nyumba yake ambayo aliwahi kuishi. Nikukumbushe jambo hapa, kabla ya mwaka wa 1920 hapakuwepo na nchi iliyoitwa Tanganyika, na wakati huo ilikuwa ni chini ya utawala wa Kijerumani. Baada ya vita ya kwanza ya dunia ambayo Wajerumani walishindwa kwenye vita hiyo, Waingereza ndio waliorithi koloni hilo la Ujerumani, na ilikuwa lazima Uingereza kutafuta jina jingine mara baada ya kushika utawala. Na tangu mwaka wa 1917 na 18 maeneo yote ya iliyokuwa Tanganyika yalitawaliwa na jeshi la Uingereza. Mwaka wa 1922 yalipelekwa chini ya utawala wa kiraia wa Kiingereza waliotekelezwa na gavana. Awali katika mwaka wa 1900 yalipendekezwa majina kadhaa ambayo hayo yote yalikataliwa na serikali ya Uingereza kutokana na sababu mbalimbali. Hata hivyo, serikali hiyo ilipendekeza yapatikane majina ya kienyeji na ndipo yakajitokeza majina mengine ya Kilimanjaro na Tabora ambayo nayo yalifikiriwa, lakini pia baadaye hayakuchaguliwa. Basi na hapo jina la Tanganyika Protectorate lilipendekezwa na msaidizi wa makoloni na likaibuliwa na serikali. Inaelezwa kuwa kabla ya ujio wa wageni mbalimbali kutoka Ulaya, wenyeji na hasa magharibi mwa nchi waliita ziwa kubwa lililopo katika eneo hilo Ziwa Tanganyika, na inaelekea hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa iliyofanya maafisa wa serikali kukubali jina la Tanganyika, kwa sababu ilionekana kukidhi matakwa na sera kwa kuwa ilitokana na majina ya kienyeji. Na hapa rasmi neno Protectorate liliondolewa na badala yake kuwekwa territory, na hapo kuanzia mwaka wa 1920 hadi uhuru, nchi ikajulikana kama Tanganyika Territory. Hata baada ya vita vya Majimaji vilivyopiganwa dhidi ya utawala wa Ujerumani, wananchi wa Tanganyika wakati huo waliendelea kupigania haki zao na maisha yao kuwa bora. Na katika kuendeleza mapambano dhidi ya utawala wa Uingereza, wananchi nao wakaendelea kujiunga na makundi mbalimbali ambayo yalikuwa na maslahi kwao, ambapo kwenye eneo hili wakulima mazao makuu ya biashara nao wakaunda vyama vya ushirika ili kuweza kupigania bei nzuri ya mazao na unafuu wa pembejeo za kilimo. Wakati wa harakati za kupigania uhuru, vyama hivi vilitoa mchango mkubwa mno wa kisiasa na hatimaye kuwa sehemu ya chama cha ukombozi cha TANU, yani Tanganyika African National Union. Vyama vya wafanyakazi wa bandari na reli navyo vilikuwa vyama mashuhuri, ambapo mwaka wa 1955 Tanganyika Federation of Labor, umoja mkubwa zaidi, nao ulianzishwa chini ya kinara wake aliyekuwa waziri mkuu wa pili wa Tanganyika huru na baadaye makamu wa pili wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Rashid Mfaume Kawawa. Hayati Kawawa ndiye aliyekuwa kiongozi wa harakati hizo na hapa alikuwa kama katibu mkuu. Baada ya vuguvugu la kudai uhuru wake kutoka katika makundi mbalimbali ya wananchi wakati huo, iliyokuwa Tanganyika ikajipatia uhuru wake kamili tarehe 9 Desemba ya mwaka wa 1961, miaka 60 iliyopita, na baada ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuwa waziri mkuu mapema mwaka huo, na hili likielezwa kuwa limefanyika bila ya umwagaji wa damu. Jambo hili linatajwa kuwa ni la mfano na zuri lililowahi kufanywa na umoja wenye nguvu na mshikamano thabiti na kuufanya kuwa mwanzo mzuri wa taifa la Tanzania. Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere baadaye akateuliwa kuwa waziri mkuu wa Tanganyika na kisha akachaguliwa kuwa rais wa kwanza wa Tanganyika huru. Hakika jambo hili litaendelea kukumbukwa. Sherehe hizi zimekuwa zikikumbusha na kuonyesha mafanikio yaliyopatikana kupitia awamu mbalimbali za uongozi na hata kuleta chachu na kuongeza kasi ya maendeleo, na ukizingatia ikikumbusha wapi tumetoka, tulipo na wapi tunaelekea. Heko kwa Watanzania wote katika kumbukizi hii ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Nasi Wasafi Media tunaungana na Watanzania wote popote pale walipo katika kusherehekea kumbukizi hii tukisema 60 pamoja, Tanzania tena na tena. Kazi iendelee.